Tunazidi kusonga mbele, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, kwenye simulizi yetu hii Inatosha Raisi, na leo tupo katika sehemu ya 40 na sehemu ya 41. Basi tujikumbushe wapi ambapo tulipokuwa tumepita kwenye sehemu ya 38 na sehemu ya 39. Katika sehemu ya 38 na sehemu ya 39 tuliona pale ambapo hali bado ilikuwa inazidi kuwa mbaya kwa Glory, kwa sababu sehemu ya mwisho kabisa alikuwa amepata ajali, na ajali ile ambayo ilikuwa imesababishwa na kijana mmoja ambaye alikuwa akiitwa Dickson. Dickson alikuwa amemgonga mtu ambaye ndio alikuwa anakwenda kufanya misheni ya kumteka kimapenzi kama alivyokuwa amekabidhiwa misheni ile na Mheshimiwa Rais Johnson. Sasa mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, wewe unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea katika simulizi hii? Basi tuweze kuungana katika sehemu hii ya 40 na 41 ya simulizi yetu hii Inatosha Raisi. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti. Mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Kwa mawasiliano unaweza kunitafuta kwenye nambari 0716616279. Vile vile kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia hapa ama ulishawahi kuingia na ukasahau kubonyeza neno subscribe, basi kwa leo mpenzi msikilizaji usiache kubonyeza neno subscribe hapo, alafu bonyeza alama ya kengele. Hii itakufanya uwe unapata simulizi zetu kwa wakati. Basi mpenzi msikilizaji, karibu sana kwenye sehemu ya 40 na sehemu ya 41 Inatosha Raisi. Karibu sana. Glory. Dickson aliita kwa mshangao pale alipogundua kwamba alikuwa amemgonga Glory. Mapigo yake ya moyo yalikuwa akianza kwenda mbio na alikuwa akihofia kabisa kwamba anaweza akampoteza Glory. Kwa muda huo Glory yeye alikuwa hajitambui. Sasa Dickson akiwa anatetemeka aliamua kumchukua Glory na kumweka kwenye gari yake, na safari kuelekea hospitali iliweza kuanza. Baada ya muda mfupi Glory pamoja na Dickson waliweza kufika pale hospitalini, na Glory alichukuliwa na kuanza kupata matibabu ya haraka sana, kwa sababu Dickson alikuwa ameahidi kwamba atatoa pesa nyingi sana endapo matibabu ya Glory yatakapokuwa yamekwenda vizuri. Basi matibabu ya haraka yaliweza kufanyika ili kuhakikisha kwamba Glory alikuwa hapati madhara makubwa. Wakati huo Dickson yeye alikuwa nje na alikuwa akizunguka huko na kule. Akili yake ilikuwa bado haijakaa vizuri maskini. Alikuwa anahisi kabisa kwamba alikuwa anakwenda kumpoteza Glory. Mungu saidia, apone haraka. Dickson alikuwa akizungumza maneno hayo mara kwa mara na alikuwa akiendelea kuzunguka pale huku na kule. Basi siku hiyo iliweza kuisha na siku nyingine iliweza kuadia, ndipo fahamu za Glory ziliweza kujirudia tena. Alikuwa anashangaa sana baada ya kujikuta yupo pale hospitalini. Nimefikaje hapa? Aliuliza Glory huku akijaribu kuinuka pale, ila alijikuta akianza kuhisi maumivu sana kwenye mguu wake. Sasa Glory alipokuwa akitafakari nini ambacho kilichokuwa kimemkuta, aliingia daktari pale akiwa ameongozana na Dickson. Wow, umeamka, alizungumza daktari, na alikuwa na furaha pale alipokuwa amemwona Glory akiwa ameamka na alikuwa amekaa kwenye kitanda. Sasa iko hivi, mpaka muda huu unaweza kuondoka na mgonjwa wako, ila natakiwa uwe karibu naye ili uweze kumsaidia kufanya mazoezi mepesi mpaka pale atakapokuwa sawa. Daktari alizungumza wakati wa Glory yeye alikuwa elewe imefikaje pale. Hakuna tatizo daktari, nashukuru kwa kumpatia mgonjwa wangu huduma iliyokuwa bora na nashukuru kwa sababu yupo sawa sasa.
Alizungumza Dickson, na alikuwa akimwangalia Glory ambaye alikuwa amekaa kwenye kitanda. Sawa, sasa unaweza kuondoka naye, ila naona itapendeza kama atapata wheelchair kwa muda huu ambapo miguu yake bado haipo sawa. Alizungumza daktari na kutoa maelekezo kwa Dickson kwamba waweze kuchukua kile kiti cha magurudumu kwa ajili ya Glory kutumia pale anapokuwa anataka kwenda sehemu, yani kile kigari cha kuweza kumwendesha Glory. Hakuna tatizo kuhusu hilo daktari, nitafanya kama ulivyokuwa umenielekeza, alijibu pale Dickson. Naomba unisamehe sana kwa kile kitu ambacho kimetokea, maana mimi ndiye ambaye nimesababisha mpaka uwe katika hali hii. Ila usihofu, nitakuwa bega kwa bega na wewe mpaka utakapokuwa kwenye hali yako ya kawaida. Alikuwa akizungumza Dickson akiwa kwenye gari na Glory, na wakati huo alikuwa ameshanunua kile kiti ambacho kingeweza kumsaidia Glory kwa ajili ya kutembea, na muda huo alikuwa tayari ameshaingia kwenye gari ya Mr. Dickson. Nimekuelewa, alijibu Glory kwa wakati huo, na walikuwa wameshafika katika nyumba ambayo alikuwa akiishi Glory. Na baada ya hapo Dickson aliweza kutoa kiti. Alimsukuma Glory mpaka ndani. Ni vigumu sana kuwa karibu nawe muda wote kwenye kipindi hiki ambacho upo kwenye hali hii, maana huwezi kuniruhusu niishi hapa ili uweze kupata mahitaji yako muhimu na kufanya mazoezi. Nina ombi moja tu, sijui kama utalipokea kwa mikono miwili, alizungumza Dickson. Ombi gani hilo? Glory alimuuliza Dickson. Naomba nimlete dada wa kazi ambaye atakusaidia shughuli zote za hapa nyumbani. Mimi nitakuwa nakuja hapa kila siku ili kujua unaendeleaje na mambo mengine, alijibu Dickson. Ila ni jambo zuri sana, fanya hivyo, Glory alimjibu Dickson, na baada ya majibu hayo alifurahi kwa ombi lake kukubaliwa. Basi baada ya siku mbili pale Dickson aliweza kufika pale na alikuwa na dada wa kazi. Kama nilivyokuambia kuwa nitakuletea dada wa kazi, huyu hapa atakusaidia kila kitu hapa. Anaitwa Anna, alizungumza Dickson. Oh, nimefurahi sana kumfahamu. Mimi naitwa Glory. Karibu sana Anna, alizungumza Glory. Asante dada, Anna aliweza kujibu pale. Basi Anna aliweza kuanza kazi pale, na kila siku Dickson ilikuwa kazi yake kuhakikisha kwamba hali ya Glory ilikuwa inakwenda vizuri. Alikuwa anamtembelea Glory mara kwa mara. Mara nyingi alipokuwa akienda kumtembelea Glory pale alikuwa akienda na zawadi, zawadi ambazo Glory alikuwa akizipenda sana. Wow, nimefika kabla ujala, itapendeza kama nitakulisha, maana mgonjwa anapaswa kutulia tu. Ilikuwa ni siku ambapo Dickson alipokuwa amekwenda kumtembelea Glory, na muda huo Glory yeye alikuwa akijiandaa kupata chakula. Hapana bwana, mikono yangu iko sawa, naweza kujilisha mwenyewe, ondoa shaka kabisa, Glory aliongea, ila Dickson aliendelea kumsihi pale Glory aweze kukubali ili aweze kumlisha. Na mwisho siku Glory aliweza kukubali lile ombi. Basi Dickson aliweza kufanya kama vile alivyokuwa amekusudia. Alikuwa akimlisha Glory pale, na kiukweli mambo mengine yalikuwa akiendelea. Basi maisha yaliendelea, na Dickson alikuwa akimjali sana Glory, jambo ambalo lilimfanya Glory aweze kumwamini Dickson na kumwona mtu ambaye alikuwa ni mwema kwake. Hakuna alichokuwa akijua Glory lengo la Dickson kwake.
Upande wa rais, yeye alikuwa akiendelea na shughuli zake na alikuwa akisubiri ripoti kutokea kwa Dickson juu ya kazi ambayo alikuwa amempatia. Afya yake ilikuwa haijabadilika, jambo ambalo bado lilikuwa halijampa wasiwasi wowote ule. Alikuwa akiendelea na shughuli zake kila siku. Naamini unapenda sana maua. Leo nimenunua ua kwa ajili yako. Naamini utalipenda pia, alizungumza Dickson, na wakati huo alikuwepo pale na Glory. Ni kweli napenda maua, wala hujakosea, Glory alijibu, na baada ya kujibu hivyo Dickson alitoa ua lile pale na kumkabidhi Glory. Ni ua zuri sana, nimelipenda kwa kweli. Asante sana kwa zawadi yako, alizungumza Glory, na baada ya hapo Dickson alianza kumtembeza Glory taratibu huku na kule nje ya nyumba hiyo kuhakikisha kwamba Glory anarudi katika hali yake ya kawaida. Kitendo kile kilikuwa kikimfariji sana Glory, kwa sababu mwanzoni alikuwepo ni binti moja mpweke sana tangu alipokuwa ametenganishwa na Hansi. Lakini kwa kipindi hicho Glory kidogo alikuwa akijisikia vizuri, na Dickson aliweza kumfanya Glory awe katika hali nzuri. Alikuwa ni kijana mcheshi sana na pia alikuwa ni mkarimu sana. Nimechoka, kwa leo tuishie hapa, alizungumza Glory baada ya kufanya mazoezi kwa muda mrefu. Sawa, itapendeza sasa kama utakwenda kupumzika, alizungumza Dickson na kumrudisha Glory ndani. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kusogea, ukaribu kati ya Glory pamoja na Dickson ulizidi kuongezeka. Taratibu Glory alianza kumweleza baadhi ya vitu Dickson, tofauti kabisa ilivyokuwa awali. Haikuwa jambo rahisi kwa Glory kumweleza mtu mambo yake ambayo yanamuhusu, ila kutokana na wema ambao alikuwa akifanyiwa na Dickson, alihisi kwamba ni mtu sahihi kumweleza mambo yake. Sasa taratibu kijana Dickson aliweza kuyafahamu mambo ambayo Glory alikuwa akiyapenda na yale ambayo alikuwa hayapendi, jambo ambalo liliendelea kurahisisha mipango yake ya kuwa na Glory. Siku ziliendelea kusogea na afya ya Glory iliendelea kuimarika, jambo ambalo liliendelea kumfurahisha sana Dickson. Nimemkumbuka sana mke wangu. Sijui lini nitapata nafasi ya kukaa na kufurahi pamoja naye. Ni kweli ana upendo wa dhati juu yangu, ila kwa hali inavyoendelea sidhani kama ataweza kuvumilia. E Mungu, naomba simama nami. Naamini sitokaa sana gerezani na sitokaa miaka 15 kama ilivyokuwa imepangwa. Hansi alikuwa akiongea kimoyomoyo kila wakati alipokuwa akimkumbuka Glory, na alikuwa akimwomba Mungu aweze kutoka pale gerezani, kwani aliamini kwamba Mungu hawezi kumwacha aweze kuteseka namna ile. Ni muda sasa hujatoka kwenda kufurahia na kuangalia vivutio mbalimbali kwenye mji wetu. Natamani leo niwatoe out, wewe na Anna, twende tukafurahi kwa pamoja na watu wengine huko. Nataka hali yako iweze kuimarika zaidi, alizungumza Dickson, na alikuwa akimwambia Glory. Ni jambo zuri, hata mimi natamani niweze kutoka. Natamani hata Anna aweze kufurahia jambo hili. Eti Anna, wewe unasemaje? Glory alimuuliza Anna. Hata mimi naunga mkono hoja hiyo, Anna aliweza kumjibu, na basi waliweza kujiandaa pale na kuanza safari ya kuelekea katika sehemu ambapo watu wengi walikuwa wakipenda kufika pale na wapenzi wao na kufurahia pamoja. Basi watatu hao waliweza kufika pale na kuanza kufurahia pamoja. Hali ile iliweza kumfanya Glory aweze kufarijika kwa kiasi kikubwa sana. Dickson, Glory pamoja na Anna walitumia muda mrefu sana kucheza na kufurahi kwa pamoja, na baada ya mambo mengi sana waliweza kurudi nyumbani.
Dickson aliweza kuwafikisha nyumbani na baada ya hapo aliamua kurudi pale alipokuwa akiishi. Huo haukuwa ukaribu wa mwisho kwa Glory pamoja na Dickson. Dickson alikuwa akimfanya Glory aweze kumwamini na alikuwa akimsaidia mambo mengi sana. Taratibu sasa Glory alikuwa akihisi kwamba ule upweke ambao alikuwa nao umeanza kutoweka. Na pale muda mwingine Dickson alipokuwa akikaa kimya bila kumtumia ujumbe wala kumpigia simu, Glory alijikuta akianza kujisikia vibaya na kujikuta akianza kumpigia simu Dickson mara kwa mara. Kutokana na hali hiyo, Dickson akaona bora aweze kumweleza yale aliyokuwa nayo moyoni, aweze kumweleza Glory. Alikuwa sasa ameshaanza kuandaa mazingira ya kuweza kumweleza Glory kile kitu ambacho alichokuwa nacho. Basi jioni moja tulivu, Dickson aliweza kutoka na Glory, na siku hiyo alikuwa amepanga kumweleza Glory kwamba alikuwa akimpenda. Sasa mpenzi msikilizaji, hapa ni mwisho wa sehemu ya 40. Endelea kubaki hapa ndani ya channel ya Simulizi Arena uweze kupata vipande vingine, yani kipande cha 41 hapa hapa na muda huu. Nikukumbushe kwamba kama bado haujasubscribe channel ya Simulizi Arena, basi usiache kufanya hivyo. Bonyeza neno subscribe hapo, kisha bonyeza alama ya kengele ili usije ukapitwa na simulizi ambazo zinaendelea hapa katika channel yetu. Subscribe hapo, alafu usiache kucomment na vile vile kumwambia mwenzako kwamba kuna simulizi nzuri ambayo inaendelea hapa. Tuendelee na simulizi yetu Inatosha Raisi katika sehemu ya 41. Nina furaha sana kupata nafasi hii, maana naamini ni wengi sana wametamani kupata nafasi kama hii, ila imekuwa ngumu kwao kupata nafasi hii ya kipekee kwenye maisha yangu. Glory, wewe ni msichana mrembo sana. Tangu siku ambayo nimekuona pale ambapo ulipokuwa kwenye hali mbaya, moyo wangu ulifadhaika kwa kiasi kikubwa sana baada ya kutazama, kwani nilihisi labda nitakuwa nimemgonga malaika. Moyo wangu ulianza kuwa na upendo juu yako taratibu taratibu. Ile nilikuwa nikiupinga, kwani nilikuwa naamini kabisa kwamba sikidhi vigezo vya kuwa na wewe kwa jinsi ulivyo. Leo acha nikueleze kwa mdomo wangu ili nijue kile kitu ambacho nilichokuwa nakiwaza kilikuwa ni sahihi ama nilikuwa nakosea. Nina hofu ya kukataliwa nawe, maana sikidhi kuwa sehemu ya maisha yako Glory. Nimeongea yote hayo kwa sababu tu nakupenda na nakupenda kutokea moyoni mwangu. Naomba nipe nafasi niwe na wewe kwa sababu nina upendo wa dhati juu yako. Natamani nidhihirishe thamani ya upendo wangu kwako. Dickson aliongea kwa upole sana na alikuwa akimtazama Glory, na wakati huo Glory yeye alikuwa akimtazama kwa makini mkubwa. Nimekusikiliza kwa makini mkubwa sana. Niko na moyo wa upendo, kwani nami nimedhihirisha hilo. Ila ukweli kwamba mpaka tunapozungumza muda huu, mimi ni mke wa mtu na napendwa sana mume wangu, na vile vile mimi nampenda na siwezi kuutupa upendo wake wa dhati kwa ajili yako. Yeye ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Naomba unisamehe kwa hilo, alijibu Glory. Na baada ya Glory kujibu jibu hilo, machozi yalianza kumtoka Dickson. Hivyo alinamisha kichwa chake chini na akatoa kitambaa na kuanza kujifuta machozi. Dickson alikuwa akionyesha kabisa kwamba alikuwa ameumizwa na swala lile. Kwa nini unalia? Glory alimuuliza Dickson na alikuwa akijaribu kumuinua. Kabla ya kukwambia jambo hili, nilikuwa napingana moyo wangu, maana nilikuwa naamini namna ulivyo uweze kukosa mtu. Nilijaribu kuupinga moyo wangu pale ulipokuwa umeanza kukupenda. Ona sasa leo nimeangukia kwenye maumivu makali namna hii, na sidhani kama naweza kuishi na maumivu haya moyoni mwangu. Nina upendo usioelezeka kwako, alizungumza Dickson kwa huzuni sana, na machozi yalikuwa akimtoka. Baada ya maneno hayo aliamua kuondoka pale, kwa sababu alikuwa akionyesha kabisa kwamba alikuwa ameumizwa kupita kiasi.
Sijawahi kuona kitu cha namna hii. Hivi haya ni maigizo au anafanya kutoka moyoni? Glory alikuwa akijiuliza huku akimtazama Dickson ambaye aliingia kwenye gari na kuondoka eneo lile. Na ulikuwa ni mwendo ambao ulikuwa ni mkali sana kiasi kwamba kila mtu ambaye alikuwepo eneo lile alikuwa akimshangaa sana Dickson kwa mwendo ambao alikuwa ameondoka nao. Basi Glory naye hakuona sababu ya kuendelea kubaki eneo lile. Hivyo aliinuka pale kwenye kiti alichokuwa amekaa ili aweze kuondoka. Lakini kabla ya kuondoka aliona karatasi ikiwa imekunjwa vizuri na ikiwa katika kiti cha pale alichokuwa amekaa Dickson. Glory aliinama na kuchukua karatasi ile ili aweze kujua ni kitu gani ambacho kilichokuwa kimeandikwa mule ndani. Ila kabla hajafungua karatasi ile, simu yake ilianza kuita na aliamua kuweka sikioni simu ile kwa sababu alikuwa akiongea alikuwa ni mtu ambaye ni muhimu sana kwake. Mwanangu, ina maana na mimi unanichukia kama ulivyokuwa unamchukia baba yako? Mbona upo kimya sana binti yangu? Tatizo nini jamani? Yalikuwa ni maneno ya mama yake baada ya Glory kupokea simu. Sikuchukii mama hata kidogo, ila naomba unisamehe kwa ukimya wa muda mrefu. Siwezi kuchukia kwa lolote lile, maana mama, wewe unapojua kosa unabadilika mapema, tofauti na baba kabisa ambaye yeye anaendelea kushikilia maamuzi yake. Alizungumza Glory, na wakati huo alikuwa kwenye taksi na alikuwa akirudi nyumbani kwake. Maongezi kati ya Glory na mama yake yaliendelea mpaka pale Glory alipokuwa amefika nyumbani. Ana, leo sijisikii kula, kwa hiyo ukifika muda wa kula naomba usiniite, alizungumza Glory. Sawa dada, Ana alijibu, na baada ya hapo aliendelea na shughuli zake kama ilivyokuwa kawaida. I say, kumbe mimi ni mwigizaji mzuri eh? Leo ndo nimelifahamu hili kwamba nina kipaji cha kuigiza. Yaani siamini kama nimeweza kufanya kile kitu ambacho nimekifanya kwa Glory. Hii ni hatua ya kwanza. Mambo mengine mazuri yanakuja kama wa kura. Alikuwa akizungumza Dickson, na muda huo alikuwa akirukaruka chumbani kwake. Alikuwa akirukaruka kwa furaha sana. Basi Glory aliweza kuingia chumbani kwake na ili aweze kujiandaa kwa ajili ya kulala. Alikuwa amepanda pale kitandani na alikuwa akichezea simu yake. Lakini Glory alijikuta akikumbuka ile karatasi ambayo alikuwa ameweka katika mkoba wake. Hivyo aliamua kufungua mkoba wake na kuchukua ile karatasi. Karatasi ile ilikuwa imeandikwa maneno, na maneno yale yalimfanya Glory aweze kwa makini sana kuyasoma. Upendo hauna maana kamili. Kila mtu anapopewa nafasi ya kuzungumza anaweza kuzungumza kutokana na uelewa wake. Kila moyo mwanadamu aliye na uelewa unapenda na uhitaji kupata kitu ambacho unakipenda. Mimi Dickson, moyo ambao umempenda Glory. Glory ni msichana mrembo sana na moyo wangu umekiri kumhitaji, na sijui kipi ambacho nifanye ili niweze kumpata Glory. Maana tangu nimemfahamu moyo wangu umekuwa kifungoni na natamani kuwa naye. Popote alipo Glory, naomba afahamu kuwa nampenda. Hayo yalikuwa ni maneno ambayo yalikuwa yameandikwa kwenye karatasi ile ambayo alikuwa akisoma Glory kwa makini. Kwa nini aliandika hivi? Ina maana kweli ananipenda kiasi hiki? Mbona sikutarajia kuliona hili kwangu kwa muda huu? Alizungumza Glory kwa kitazama karatasi ile, japo kufikiria kabisa jambo lile, kwani hakuamini kama Dickson alikuwa akimpenda kweli. Leo ngoja niende hospitalini nijue kwa nini inakuwa ngumu kwangu kupata ujauzito. Maana ni muda sasa nipo kwenye ndoa ila sijapata ujauzito. Jambo hili naamini hata mme wangu alifurahi, hata kama hajawahi kuniambia chochote. Upande wa Flora, yeye alikuwa akiongea peke yake, na baada ya hapo aliamua kuelekea hospitalini pale, kwani alikuwa akijihisi vibaya sana.
Basi Flora aliweza kufika pale hospitalini na daktari aliweza kumfanyia vipimo Flora. Kuna maswali kadhaa nataka uweze kunijibu, maana kuna kitu nimegundua. Daktari aliongea baada ya kumfanyia vipimo Flora. Sawa dokta, hakuna shida, Flora alijibu. Ulishawahi kutumia vidonge vya kuzuia mimba hapo kabla? Daktari alimuuliza Flora. Ndio daktari, nilishawahi kutumia, hilo sio kwa muda mrefu, Flora alimjibu daktari, na alikuwa akikumbuka kwamba vidonge ambavyo alivyokuwa ametumia ni kile kipindi ambacho alichokuwa na Mheshimiwa Rais, na alikuwa anatumia vidonge vile ili aweze kuzuia mimba. Sawa, ila hizo dawa ambazo ulizokuwa unatumia zimeleta madhara kwenye kizazi chako, hivyo hutoweza kupata ujauzito, na ili uweze kupata matibabu inawezekana ukaenda kufanyiwa nje ya nchi, na ni gharama kweli kweli, kwa sababu huku kwetu hatuwezi kufanya matibabu hayo. Inatakiwa uweze kwenda India, ndipo unaweza kupata msaada. Alizungumza daktari maneno ambayo yaliweza kumnyong'onyesha sana Flora, kwani alikuwa akijua hali ya mume wake na yeye maisha yao hayakuwa mazuri sana. Basi siku zilizidi kusogea na Dickson yeye hakuendelea kukata tamaa. Alikuwa akimweleza Glory hisia zake mara kwa mara, na alikuwa akitumia mbinu tofauti tofauti na pale alipokuwa akikutana na Glory. Taratibu Glory alikuwa akianza kuwaza yale maneno ambayo alikuwa akiambiwa na Dickson. Mungu wangu, huu umekuwa mtihani mkubwa sana kwangu. Mtu huyu inaonyesha kwamba ana upendo wa dhati juu yangu, maana kila itwapo leo analia kwa ajili yangu. Nifanye nini mimi naye aweze kuwa na furaha kama wengine? Inanuia vigumu sana kumkubali, maana nipo hapa kwa sababu ya mme wangu ambaye ni Hansi, japo kwa sasa yuko mbali nami. Naona kama moyo wangu umeanza kuwa mdhaifu sana kwa Dickson, na ule upendo wangu ambao nilikuwa nao kwa Hansi umeshaanza kupungua. Nichukue maamuzi gani mimi ambayo itakuwa sahihi kwangu? Glory alikuwa akijiuliza baada ya kuona kwamba moyo wake sasa ulikuwa dhaifu juu ya Dickson, ambaye yeye hakuchoka kabisa kumweleza kwamba alikuwa akimpenda mara kwa mara. Basi msikilizaji wa Simulizi Arena, wewe unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea katika simulizi yetu hii? Glory tayari ameshaanza kumfikiria David, na kama tunavyojua kwamba kwenye mahusiano ukishaanza kumfikiria mtu basi kidogo ndio umeshaanza kumpenda. Sasa unahisi kwamba Glory ataweza kumvumilia kweli Hansi na kumkataa David? Wewe unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea? Na vipi Hansi akija kujua kwamba Glory amechukuliwa na mtu mwingine? Basi ili kuweza kujua nini ambacho kitaendelea katika simulizi yetu hii ya Inatosha Raisi, tuweze kuungana tena kwenye kipande cha 42 na 43. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye nimekuletea simulizi hii kwa njia ya sauti. Nambari yangu ya simu ni 0716616279. Na usisahau kwamba mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Kama wewe ni mara yako ya kwanza ama ushawahi kuingia hapa ndani ya channel ya Simulizi Arena, basi bonyeza neno subscribe hapo, alafu bonyeza alama ya kengele. Mpenzi msikilizaji, vile vile usiache kulike, kucomment, kushare, yani kumwambia mwenzako kwamba kuna simulizi tamu ambayo inaendelea hapa ndani ya Simulizi Arena. Basi nikutakie siku njema, tukutane tena kwenye kipande cha 42 na 43. Bye bye.